Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ibrahim Ramadan almaarufu kama Skolfide, mtangazaji wako kutoka katika chaneli yako pendwa Bambara TV. Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya kipindi chetu Yaliyomo Moyoni. Leo nakurudisha kule kule Saudia katika university kubwa ambayo inapatikana kule Malik Khalid. Karibu ukutane na mtangazaji wetu Bibanza Juma. Marhaban bik.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji wa Bambara TV, siku ya leo tuna mgeni rasmi na ni mwanafunzi mwenzetu, masha Allah, ana jambo anapelekea kukumbusha jamii kuhusu kipi walisahau katika mambo ya malezi. Naye ni ndugu yetu Bwana Harerimana Salum Adam kwa jina maarufu Abu Hiba. Tuna mengi ya kumsikiliza. Haya, ndugu yetu, karibu kumsikiliza ndugu yetu Salum. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee kiongozi wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema ndani ya kitabu chake kitukufu, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha hakika ukumbusho tamfaa wale walioamini.
Naam.
Jambo ambalo nimependa kukumbusha umma ama mama zangu, wa baba zangu, wa kaka zangu, wa dada zangu, jamii yote kiujumla, na kwa yule ambaye anatufuatilia kwa muda huu.
Naam.
Ulimwengu wa sasa umekumbwa na msiba, but msiba wenyewe binadamu tumeufumbia macho, tunashinda kuusuluhisha, ila ni msiba zaidi ya vita, nayo ni malezi.
Malezi.
Malezi ya kumwandaa mtoto, sababu mtoto hii ndiyo rais wa kesho. Leo hii wazazi wanalalamika hawasaidizi na watoto, umma unalalamika wabinti zao wanaharibikiwa, vijana wanaharibu binti za wengine, uwizi umekuwa mwingi mtaani, uuaji umekuwa mwingi mtaani, maovu mengi yamekuwa mengi mtaani. Yote haya ni sababu tumefumbia macho malezi. Sababu mtoto kimwandaa, ule msemo wa Kiswahili tunaosema samaki unamkunja angali mbichi, akikua ama akikauka hauwezi ukamkunja, ukijaribu kumkunja basi utamvunja.
Kweli kabisa.
Na Warundi pia wanakwambia igiti kigorogwaki kirigito.
Sahihi.
Na sasa ni jambo ambalo pia na malezi ya mtoto yapo sehemu tatu.
Naam.
Sehemu ya kwanza ni kwa baba mwenyewe, sehemu ya pili ni kwa mama, sehemu ya tatu ni mazingira ambayo mtoto anakulia ndani.
Ndiyo kabisa.
Sehemu ya kwanza tunapozungumzia kwa baba, ikiwa baba wewe unastahili kumtafutia mtoto mama aliye bora ambaye atamlea mtoto wako kwenye mazingira yaliyo bora, mazingira ya Kiislamu, misingi ambayo tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake
Ndiyo. Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Kisha mama naye kama jukumu lake kumlea mtoto wake kwenye misingi hiyo, pia na jamii ama mazingira ambayo wanayomzunguka kijana huyu, pia na yenyewe atamsaidiza mtoto huyu. Ikiwa kama baba hana muda wa kumlea mtoto, anajishughulisha muda mrefu na kutafuta kazi, Ni lazima kwake kumtafutia mtoto mama ambaye atakaa naye muda mrefu kwa sababu ya kumtazama, ili mtoto kesho akikuwa ni mtoto mwema manufaa yake ataona ni jamii. Pia akiwa ni mtoto mbaya, hasara jamii italalamika kuhusu huyu mtoto. Ikiwa mama pia na yeye kama muda hana, sababu ulimwengu wa sasa baba anatoka, mama anatoka, basi tujaribu kumtafutia mazingira yaliyo mazuri, ambayo huyu mtoto hata akitoka uwani akikwenda kwa jirani atakuta kwa jirani mazingira ya pale sio mabaya sana, tofauti na kwa sasa. Unakuta baba hana muda, mama hana muda, mazingira yenyewe ni machafu, mtoto anakulia kwenye mazingira machafu, hana malezi. Huyu anakuja kuwa bomu ambalo litakuja kuangamiza jamii kesho. But hili ni jambo ambalo umma hailioni. Na pia tunapojaribu kutazama haya maneno mimi ninayoyasema, ama huyu ukumbusho ambao mimi ninao pendekezea jamii,
Ndiyo.
hili ni jambo ambalo limeanza kabla kwenye mitume na manabii. Tujaribu kusoma kisa cha Nabii Yaqub,
Alayhi salam.
tujaribu kusoma kisa cha Nabii Ibrahim na mwanaye alimlea kwenye mazingira gani hadi mtoto akawa na imani ambayo iliyokuwa thabiti, imani yenye nguvu, hadi mzazi anamwambia mwanangu, nimelala ninaota na kuchinja, nifanyaje?
Thabit.
Mtoto sawa na imani alionayo anaambia baba, fanya kile ambacho Mungu hakuamrisha.
Subhanallah.
Ni malezi yaliyokuwa gani haya? Tazama malezi ambayo Yaqub aliwalea watoto wake, alimlea Ibrahim. Tazama kisa ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatia mfano, wa idh qala Luqmanu libnihi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunay la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Anamfunza mwanaye kuto kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu shirki ni dhambi ambayo iliyo kubwa sana, ni dhulma iliyokuwa kubwa sana, ambayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina msamaha ndani yake, kwa mwanadamu kama atakufa kwenye mlango huu wa shirki. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na shirki hii.
Allah.
Sio hivyo tu, alimwamrisha mtoto wake kuswali. Sababu gani? Sala inakataza mtu kufanya maovu. Kamwamrisha mwanaye kutokuwa na kiburi kwenye jamii, asiwadharau watu, aamrishe mema, akataze mabaya. Tizama, hii ni mifano ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ndani ya Qur'an. Hili ni jambo ambalo umma imejaribu kufumbia macho. Kila mtu anadai maslahi yake. Tatizo hili linaanzia kwa baba. Siwezi nikalaumu sana wakina mama. Tatizo hili linaanzia kwa wakina baba.
Labda ningependa kuulizia ikiwa kama kuna mzazi wa kiume anatizama hii makta anasema, kwa nini unahusisha sana baba kwenye hii nafasi?
Naam. Kwa sababu baba yeye ndiye mtafutaji. Yeye ndiye anayestahili kumtafutia mama aliye bora na mazingira aliyo bora kwa mwanae. Sababu kipindi ambacho unapokwenda kuchumbia, chumbia sehemu ambapo palipo bora. Usitazami tamaa tu za kimwili, kwa sababu labda unamuona huyu binti mashallah ni mzuri, ni mrembo, anasifiwa mtaani, lakini tabia yake ni chafu mno.
Labda kabla sijakukatiza maneno, huenda mtu akasikia akasema unatuambia twende tutafute sehemu ambayo ipo salama, sehemu ambayo tutakwenda kuoa.
Na
Je, huenda unaweza kutuambia ni sifa gani mwanamke anatakiwa awe nazo ili tuweze kwenda kumpata mama bora?
sifa bora za msichana huanzia kwanza kwa familia yake, kwa wazazi wake kwanza, baba mama wanaishije na huyu binti. Tazama baba anajishikaje mtaani, baba anaswali, baba anazungumzaje akiwa mtaani, akiwa mbele ya jamii. Tizama mama, nyenendo za mama yake, hujishika vipi mbele kwenye jamii. Basi ukiona wazazi wake mwenendo wao ni mzuri, unafurahisha jamii. Baba anaswali masha Allah, mama ni mwenye kujistiri.
Afu huu ni msiba pia mwingine, wadada wa siku hizi wameshindwa kujistiri. Wanaamini ya kwamba miili yao ikikaa wazi wakiflama ndio kupendwa, lakini sio hivyo. Mwanaume atakutamani, lakini kwenye huko kutamani haimaanishi kuwa ndiye anakupenda. Atakutamani, atakuchezea, mwisho wa siku atakutupa. Hii ni hasara kubwa. Mwanamke ndiye, naweza nikasema mwanamke ndiye dereva wa dunia. Mwanamke akiharibika, hakika mambo yote kwenye dunia hii, hasara yote kama tunaiona sasa, kwa sababu ya mwanamke. Ni mfano tu tukitazama kwa babu yetu Adam alayhi salatu wassalam, sababu kubwa ni mama yetu, bibi yetu Hawa. Amechangia mchango mkubwa sana hapa kutuonyesha kwamba wanawake ni fitna. Amechangia mchango mkubwa sana kipindi alipomwamrisha babu yetu kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala ili amdhihirishia kwamba yeye anampenda, sawa na shaitani jinsi alivyomshawishi. Huyu ni mfano mmoja. Pia ukijaribu kutazama dunia sasa, leo hii pakipita msichana hapa tu, sote machi yetu yanamfuata. Hii ni kuonyesha kwamba mwanamke ndiye dereva wa dunia. Mwanamke akianguka pale na mwanaume akianguka, ukikuta wameanguka watu wawili, mvulana na msichana, ambaye utakuwa kwanza kumuinua ni nani? Ni mwanamke, kwa kumhurumia. Dunia sasa tunamhurumia sana mwanamke kuliko mwanaume, kwa kuonyesha kwamba mwanamke yeye ndiye dereva wa dunia. Mwanamke akiongoka, basi dunia ina 90% ama 80% ya mambo yote kunyooka. Mwanamke akiatharika, mambo yote huenda vibaya mno. Ndio maana mama ukimtafutia mwanao mzazi aliye bora, atamlea mtoto wako kwenye malezi yaliyo bora. Kesho manufaa yake jamii ndio itakuja kunufaika. Hapo ikikosekana kabisa dunia. Ndio maana leo tunalia sana, wazazi wanalia, mtoto wangu anisaidii. Mtoto wako umemlea aje? Mtoto wako umemlea aje? Leo huyu unalalamika, wewe umemlea mwanao, mtoto anakuwa hajawahi kuona unampelekea mama yako ama baba yako riski ndogo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuruzuku. Sasa wewe unataka huyu mtoto kesho akikua akufanyie vipi wewe, ili hali hajaona mfano kwako wewe ukimfanyia mama wazazi wako?
Na ndio ile misemo, wanasema Waswahili wenye hekima, mtoto mleavyo ndivyo.
Ndivyo akuavyo.
Kumbe wakati mwingine mifano inatupigia picha ya maisha yetu. Kumbe athari ya ulimwengu kuharibika tuichukulia na percent kubwa kwa mzazi wa kike, kwa kuwa yeye ndiye anayekuwa na watoto muda mwingi kuliko baba.
Ndiyo pasenti kubwa ziko kwa mzazi wa kike. Pia tunamlaumu sana baba. Pasenti kubwa ziko kwa mzazi wa kike, pia tunamlaumu baba, sababu lau baba asingeliweka tamaa zake mbele, haya yote yasingetokea. Ndio ile msemo wa Kiarabu anakuambia alwiqayatu khairu min alilaj, kinga siku zote ni bora kuliko tiba.
Naam. Niseme asante sana ndugu yangu kwa machache haya. Tukisema tuyaweke bayana yanayohusu jamii yetu hatutomaliza.
Mengi mengi.
Kumbe wenye kufahamu, wenye akili watasikia nasaha hii na kuifanyia kazi. Mpenzi mtazamaji wa Bambara TV, ndugu zangu wapendwa wasikilizaji, na imani tumefaidika kwa machache ambayo tuliyoyasikia kwa siku ya leo. Tunamwomba tu Mwenyezi Mungu atujalie tuyaweke kwenye vitendo. Hakika ndio msingi wa maisha. Umma haujengeki isipokuwa kwa watu ambao ni watatu: mama, baba na watoto. Kumbe ala ala tuchunge malezi. Tutoe shukrani za dhati kwa wapenzi zetu wasikilizaji na watazamaji kwa kutufuatilia. Na pia kwa kumalizia, ningependa ni mshukuru ndugu yangu mwanafunzi mwenzangu kwa kunipa muda wake na kufaidisha umma na jamii kwa yale machache ambayo Mwenyezi Mungu amemruzuku katika elimu. La ziada ni kusema tu Mwenyezi Mungu aturuzuku wake wema ndugu yangu na mimi peke yake. Insha Allah tuna matarajio kupata wake wema, na bila kusahau ndugu mtazamaji wetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi.
Masha Allah. Asante kwa usia wenu.
Allah walipeni. Leo nitamaliza kwa swali. Je, saumu ya Ramadhani ni nguzo ya ngapi katika Uislamu? Majibu hapo kwenye comments. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.